Mapato ya uvuvi kutoka vijiji vya Ndau, Ishakani, Kiwayu na Kiunga kwenye kaunti ya Lamu yanatarajiwa kuongezeka kufuatia matumizi ya mbinu za kisasa za uvuvi katika eneo hilo. Wakizungumza wakati baadhi yao walipopokea vifaa vya kisasa vya uvuvi kutoka shirika la kijamii la Muslim Women Advancement of Rights Protection, wavuvi hao wanasema kwamba vifaa hivyo vitawasaidia kuimarisha uchumi wao kulinganishwa na wanapotumia mbinu za jadi. Wakati huo huo, pia shirika la kijamii limesisitiza kwamba uvuvi wa kisasa utawasaidia wavuvi endelevu bila kuathiri mazingira na bahari katika maeneo hayo.
People wakiunga kuulizia zile changamoto, lakini fishermen wanapitia changamoto.
Na kama vile zile nguo ambazo sweta ambazo kwamba umetuletea, ndio kwamba wavuvi wangu wamefurahi, na ndizo ambazo kwamba watatumia wakivua wakati wa usiku ama wakati huu huu wa msimu wa mvua.
Moja ya changamoto ambayo fishermen wanapitia ni hawana zile modern fishing gears, wanatumia traditional fishing gears ambao ni illegal katika sheria ya Kenya, na wingi wamekuwa ni wenye kushikwa na kupelekwa mahakamani kwa sababu ya kutumia traditional fishing gears. Vile vile traditional fishing gears imefanya pia kuharibu mazingira ya bahari.
Kabla ya wavuvi kupata hivi vifaa ilikuwa wako na changamoto sana, kwani vifaa vingi ambavyo kwamba walikuwa wakitumia ni vifaa vya zamani. Pindi wavuvi watakapopata hivi vifaa vya kisasa vya kwenda kuvulia samaki, huenda mazao ya samaki yakaongezeka, na pindi mazao ya samaki yakaongezeka, living standard ya jamii za watu wa Kiunga pia itaongezeka. Tutakuweko pia vijana hawataweza kuji-involve sana katika zile magenge mabaya mabaya. Vijana pia hawataweza kwenda kutumia uraibu, kwani masaa yao yote mingi itakuwa wakitumia kujitafutia riziki.
Juhudi za kuwezesha wanawake na wasichana katika kaunti ya Pokot Magharibi zimeendelea kupigwa jeki.